Na moja ya mjadala mkubwa ni kwamba tumefikia sehemu kwamba mtu hatokufa basi. Ndio inamaanisha hii au?
Hatujafika kwenye sehemu ya kutoweza kufa, ila tunapoelekea.
LIVENAGEE Roundup.
Hello, Dr. Isaac.
Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema?
Kama iko vizuri?
Niko poa bana. Shughuli zilikuwa nyingi.
Naomba nikwambia nitakupigia kwenye around saa 1.
Yeah, perfect. Shukran brother kwa kunicheki. So, nimeona umeandika kwenye ukurasa wako kwamba kile ambacho Elon Musk amekisema, ambayo ni story inazunguka sasa hivi kwamba hatimaye binadamu anaunganishwa mwili wake na kompyuta,
The tech billionaire Elon Musk is saying his Neuralink company has successfully implanted one of its wireless brain chips in a human for the first time. He made the announcement on X, his social media platform, saying the procedure happened on Sunday.
na watu wengi wameichukulia kama ni kitu kipya sana. Nilitaka kujua ulikuwa unamaanisha nini unaposema sio kitu kipya.
Yaani hii idea, yani wazo la kujaribu kusaidia mwanadamu ambaye hana uwezo wa kutumia mikono au miguu yake kuweza kufanya matukio fulani fulani ambayo yangeweza kuhitaji kutumia hizo limbs, yani miguu au mikono, ni wazo ambalo limekuwepo kwa muda kidogo na limeshawahi kufanyiwa kazi kwenye maeneo mbalimbali, lakini si kwa ukubwa huu. Yaani kwa kifupi ni kwamba si mara ya kwanza ambapo labda tafiti zimefanyika, kwa sababu tukirudi nyuma kwenye hiki ambako Elon Musk amefanya, yeye ameanzisha kampuni, alikuwa anazungumzia kwamba kuna siku pengine tutaweza tukamwona mtu ambaye anawaza jambo alafu linafanyika kwa just kwa kuliwaza tu na kwa kutumia teknolojia,
What Elon Musk's Neuralink is trying to do is what a number of other companies have been attempting for quite a while now, and that is essentially to create a brain-computer interface that will allow a human being to carry out an action through thought alone. Now, it involves implanting a number of microchips into the brain that connect to a part of the brain that is responsible for movement intention.
na ndio ilikuwa ndo wazo yani alilokuwa nalo mwanzo. Kwa hiyo baada ya hapo, of course, kama timu ya wanasayansi wakaanza kufanyia kazi. Hapa nyuma kidogo, kama unafuatilia kwenye ulimwengu wa sayansi, kuna mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Stephen Hawking.
Yeah.
Ni maarufu sana Stephen Hawking. Alikuwa ni mwanahisabati mmoja na mwanafizikia.
Ambaye alikuwa hawezi kuongea, yule jamaa anaongea kwa mashine, right?
Yes.
Nadhani ndo alileta formula hii ya nani ya hivi kwa Kiswahili ni mashine meusi, anaitwaje haya? The black holes or something, okay?
Yaani kwa kifupi ninachotaka nikiseme ndio hicho amesha kijibu. Stephen Hawking alikuwa ana uwezo wa yani anachokiwaza ndio ambacho sema alikuwa anasaidiwa.
Yeah.
Kuna mtu ambaye alikuwa anasaidia. Sasa it's the same concept au it's the same concept ya kwake, only that hii imekuwa improved zaidi, kwamba kwa mfano ninawaza nimpigie simu mama, sawa, lakini kwa sababu sina mikono siwezi kuchukua digit, wala siwezi kuiambia Alexa au nini kwamba bana hebu mpigie mama.
Okay.
Kwa hiyo when I think of something then automatically simu yangu inafanya. Kuna watu ambao watakuwa sasa, kwa maendeleo ya hii study, kama italeta matokeo chanya, ina maana kwamba utafikia hatua ambapo mtu ambaye Mungu hajambariki kuwa na uwezo wa kutumia mikono au miguu atakuwa labda ana uwezo wa kuendesha gari, kwa
Kwa kufikiria.
sababu kinachohitajika, walichokifanya wao ni wamechukua implant, kifaa maalum kabisa ambacho wamekiwekea na mishipa ya fahamu ambayo ni midogo sana, alafu kinaenda kuwekwa na kompyuta na robot kwenye ubongo, kwenye eneo ambalo lina control movement.
LIVENAGEE Roundup.
Dr. Isaac, unajua hii ni teknolojia ambayo tuliwahi kuizungumzia hapa pia kwenye madinidotcom na
Ni kwa sababu as I told you, tumezungukwa na microchip na mbeleni tutatawaliwa nazo.
Labda umewahi kusikia idea ya kuziweka microchip kwenye miili ya watu. Yes, kwa watu wa dini huwa wanahusisha hii na maandiko ya siku za mwisho za namba 666. Lakini kwenye dunia halisi ni mchongo wa kawaida na baadaye utakuwa wa kimatibabu. Bilionea Elon Musk ana kampuni inayofanya utafiti juu ya jambo hili na hayupo peke yake. Ili uelewe hizi mazaga, punguza kuzijaji kiimani au kivyovyote unavyosikiaga. Zielewe kama taarifa, kwa sababu utake usitake kizazi chako kitaishi kwenye hii enzi. Kuna kitu wanaita nanotechnology, ambapo siku moja mfumo wa kompyuta utaweza kuunganishwa na system ya binadamu ya ubongo. Nanotechnology na matumizi mengi tofauti. So hii ni moja ya matumizi mengine ya teknolojia hii ambayo wataalamu wanasema microchip ndogo sana inaweza kuwekwa kwenye kichwa cha binadamu na baada ya muda ikaweza kuunganisha mindset na kompyuta. Ubongo wetu kwa vipimo vya kitaalamu wanasema una nishati au energy inaweza kufanya kazi kama mashine nyingine. So wanachukua nishati ya kompyuta wanalinki kwenye ubongo wako. Baada ya muda binadamu anakuwa kiumbe mwenye uwezo wa kusolve mambo mengi mwenyewe, kama kusoma ugonjwa uliopo mwilini kwako na matibabu yake, kuwa na data ambazo kompyuta ingeweza kufanya. Means hautohitaji kutembea tena na vifaa kama simu, hata hesabu wakati huo halitakuwa somo gumu tena duniani.
Maanake intelligence ambayo ndio binadamu ama wewe kama wewe una uwezo wa kuhifadhiwa kwenye kompyuta. Na moja ya mjadala mkubwa ni kwamba tumefikia sehemu kwamba mtu hatokufa basi. Ndio inamaanisha hii au?
Hatujafika kwenye sehemu ya kutoweza kufa, ila tunapoelekea. Na kama na najua madinidotcom mnafuatilia vitu vingi na vikubwa.
Yeah.
Unajua kwamba hata hii kuitangaza hii pia imekuja baada ya mzozano muda mrefu sana. Neuralink inapigwa vita sana, na pamoja na wenzake ambao wanafanya tafiti za namna hii inapigwa vita sana kwa sababu ethically kuna watu ambao wanasema kwamba huku tunapoenda tunatoka nje ya ubinadamu, na tunatoka nje ya ubinadamu kwamba tunafika hatua ambapo pengine tunaweza tukawa, of course wenye dini wanasema tutamkufuru Mungu, lakini wanaoogopa the future wanasema pengine tunaweza tukafika hatua ambapo tunaweza tukashindwa kucontrol, tukashindwa kumcontrol mwanadamu, ambayo ni mbaya.
Exactly. Yes, kwa sababu just imagine wewe, mimi mwili wangu ulishakufa, lakini mimi kama mimi mindset na kila kitu kinatunzwa kwenye robot, kwenye mwili mwingine.
Yani
Unawezaje ukanihukumu labda ni utanipelekaje jela nikifanya kosa, you know? So weird.
it is not weird, it's just ndio maendeleo ya dunia.
Huh?
Unajua, ukiangalia vizuri, hata ukirudi nyuma, tukirudi nyuma sana, mabadiliko mengi sana ya kisayansi yalipingwa mwanzoni, lakini sasa hivi yanaonekana ni vitu vizuri. Kwa mfano, yeah, it's okay.
Fuck.
Sema tu kinachohitajika. Kwa sababu unajua tukiangalia pia wanaojaribu kucontrol hivi ni wale ambao wanataka kutawala dunia. Yaani nikimaanisha sometimes inakuwa rahisi kumtawala mwanadamu ambaye hana uwezo wa kutatua changamoto zake zote. Kwa hiyo hapo ndo vita inapokuja, lakini progress is progress.
Yeah.
Kwa mfano mimi namuimagine mtu ambaye Mungu labda amepata bahati mbaya ya kupata ajali, kwa hiyo pengine labda amepoteza uwezo wa kutumia mikono au hana tena mikono, lakini ni mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kufanya kazi kubwa katika jamii zetu. Kwa mfano alikuwa ni daktari wa upasuaji. Sasa kwa dunia sasa hivi ilivyo, kwa nchi kama za kwetu, ni kwamba huyo kama amepoteza uwezo wa kutumia mikono yake, maana yake ni kwamba hata hatumuhitaji tena, kwa sababu hana uwezo wa kufanya zile kazi. Lakini hebu imagine sasa ule ugunduzi wa robots ambazo hizi zinaweza zikafanya surgery, kwamba kinachohitajika ni mtu akae behind that robot na aitaarifu nini cha kufanya, wapi pa kugusa. Unaona kwamba sasa amerudishwa mchezoni. Na naelewa hiyo point eh?
Yeah.
So these are the changes ambazo zinaweza zikaleta matokeo ambayo yanaisaidia zaidi humanity. The only challenge, as I repeat, ni kwamba wapi kuna mpaka, na hapo ndo kwenye changamoto kwamba kwa mfano Neuralink sasa hivi wakiweza kufanya hii study ikafanikiwa, maanake tumeweza kutatua changamoto moja, lakini we do not know when they will stop.
Yeah.
Watasimama wapi kuweza kuzuia nini ili mwanadamu aweze kuwa under control, kwa sababu anaweza kwenda kwenye hatua kama ulivyosema mwenyewe kwamba ikafika hatua ambayo sasa it is not controllable, kwamba mtu anaweza akakaa bila kula. Kwa mfano kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba kama itafika hatua ambapo Mwanadamu hatohitaji chakula, yani you don't have to eat.
Imagine.
Hiyo itakuwa hatua ngumu sana katika maendeleo ya dunia, kwa sababu sasa ina maana everything ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kumfanya mwanadamu awe tegemezi haitokuwepo. So that means hiyo ni challenge hiyo, kwamba tunaanza sasa kumfanya mwanadamu asiwe tegemezi. Asipokuwa tegemezi, mwanadamu anaweza kufanya chochote na kinaweza kuwa si kizuri.
LiveNaGee Roundup.
Ili kufanikisha hili, inabidi transistor moja iwe nyembamba kinoma. Ninavyosema nyembamba, pata picha hii. Kila njia inakuwa nyembamba kuliko nywele ya binadamu. Ni kipimo ambacho hata Joe Biden, rais wa Marekani, alisikika anakitaja kama haelewi kinamaanisha nini, nanometer.
And today, TSMC has announced a second major investment. We'll construct a second fab here in Phoenix to build chips, the 3 nano chips, the 3 nano chip, chips that are 3 nano, and you know what I'm saying. Nano, no, no, I don't know.
Nywele ya binadamu ina wembamba wa nanometers 60,000 hadi 90,000. Na kama ndo leo unasikia hii nanometer, ujue ni kipimo tu kama tunavyosema sentimita, ambapo sentimita moja na udogo wake ule ni sawa na nanometa milioni 10. Yes, so ka nanometa kamoja ni kadogo sana. So unaweza kuimagine nikikuelezea nywele ina nanometa chini ya 10,000, ni ukubwa ambao huonekana kwa vifaa maalum kama microscope. Hii inatufundisha pia sio kila ambacho hakionekani kwa macho haimaanishi hakipo. Seli nyekundu za damu zina nanometa 7,000. Udogo huo pia hautoshi, kuna kidogo kuliko hicho. Virus au kirusi kama cha ukimwi au mafua au uviko 19 wana ukubwa wa nanometa 14. Just imagine. DNA ya binadamu ni ndogo kuliko virus, ina nanometa 2.5. Yes, sasa unaambiwa njia moja au transistor moja ya advanced microchip ina wembamba wa nanometa 2 pekee. Sijui umenielewa? Ndio maana mwanzoni nilikwambia zinatengenezwa maabara na sio viwandani. Hata ukienda YouTube utaona wanavyovaa kama wapo maabara. Hata punje ya uchafu mdogo inaweza kuharibu kazi nzima. Kwenye session ya LiveNaGee tuliongea na Mtanzania anayefanya kazi kwenye kampuni mojawapo ya teknolojia hii na alitufungukia mengi kuhusu unyeti wake.
Mionzi yetu ina uwezo wa kuchora transistors kwa wale ambao wamesoma science, transistor 500,000, ni 500,000, ya 500,000 ndani ya ukubwa wa milimita moja, 1 square millimeter.
Se, noma sana. Na ni topic pana sana Dr. Isaac, ningetamani tukutane, sio kwa hivi, tukutane live tujadili deep, kwa sababu hata sisi tuliongea deep hapa. Na lakini kwa kumalizia natamani tu uniambie, wewe ni kama nimeona unaongea sana upande wa kama mtaalamu wa afya, which is ni kitu kingine, lakini unaogopa au uko excited?
Mimi niko excited na future kwa sababu kwenye afya ndio tunahitaji sana hivi vitu. Unajua, kwa mfano ni sawa, tutatafuta muda tuje kuongea.
Okay.
Unajua, kwa mfano kuna kitu kinachoitwa gene editing ambayo hapa nyuma imeleta shida sana, ambapo Uingereza walileta shida sana wakawa haitaki ipite, ambayo kimsingi ni kwamba tuna uwezo wa kuingia kwenye, sio mimi sasa kuna deki, mimi niko Afrika huko hata hakueleweki, ila sayansi
Ndio nyie madaktari. Tunazungumza kama binadamu hapo sasa.
hivi ina uwezo wa kuingia. Kwa mfano una watu wanatengeneza ujauzito, yani me na ke, alafu labda pengine wana magonjwa ya kurithi. Yale magonjwa ya kurithi labda anaweza akampata mtoto. Wenzetu wamesha kwenye hatua ambapo wanaweza wakaangalia yule mtoto wakaingiza kule sindano maalum, wakachukua wakacheki DNA yake, wakaangalia kama amerithi ule ugonjwa na kama anao, alafu wanapiga editing kama unavyofanya editing wewe ya kipindi hapo unavyokuwa una edit sauti.
Hey. Okay.
Wana uwezo wa kuondoa, wakaondoa kile kikromosomu ambacho kinaleta ule ugonjwa, wakakitoa, wakaweka kromosomu ya mtu mwingine ambao haina ugonjwa, mtoto akazaliwa hana ugonjwa. Yaani maendeleo makubwa sana. Yaani kwa kifupi, kama tukiweza kwenda huko, maana yake vitu kama selimundu, sijui sickle cell, sijui na magonjwa mengine yatakuwa historia.
LiveNaGee Roundup.
Lakini what if kwa wale ambao wanaamini kwamba hii ni nature, ilibidi acha mtu augue selimundu afariki, wengine wazaliwe, na nyie wanasayansi mnathibitisha kwamba ni kweli bado jini ya binadamu ina uwezo wa kujizalisha miaka mingi. Kwani tunaizuia? Kwani tunakimbizana kukizuia kifo? Kuna umuhimu huo?
Kuna umuhimu kwa sababu lengo la mwanadamu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaishi as long as we possibly can. Hilo ndio lengo, dhamira. Na matokeo, unaona sasa hivi tuko milioni 60 Tanzania, tukienda kidogo tu tutakutana tuko milioni 70.
Na
Maanake ni kwamba wanaishi zaidi watu kuliko wanaofariki. Population growth inakuwepo.
Dr. Isaac, naomba nikuulize swali la mwisho ambalo nitakuja kuliendeleza tukikutana, kwa sababu najua hii ni kwa simu, natamani mtu wa madini aje aipate vizuri. Kwa nini tupo kwenye kipindi ambacho binadamu wameendelea sana na ndio kipindi ambacho nyie madaktari mpo mna uelewa mkubwa kuliko tulipotoka, lakini ndio kipindi ambacho tuna matatizo mengi sana ya kiafya kwenye everything?
Kwanza kabisa kwa sababu tuko wengi, maanake maingiliano yetu nayo yamekuwa mengi. Kwa hiyo maanake ni kwamba hata magonjwa yatakuwa mengi, kwa sababu magonjwa mengi yanatokana na maingiliano ya watu. Lakini kuna kitu ambacho tukikisema kinaleta controversy, lakini lazima tukubaliane nacho kwamba magonjwa ni biashara. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaengineer vitu vitatu ambavyo hivyo vinapelekea vitokee vinavyotokea, alafu tunakuja na solution, sio sisi sasa.
True story.
Au ni majambawazi makubwa, lakini kwa kifupi ni kwamba because kumbuka kwamba kukiwa kuna hitaji, manake ukija na solution wewe ni mfalme. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa engineered kuweza kuleta matokeo kama hayo, ili tu watu waweze kutengeneza mpunga. Sisemi kwamba magonjwa tunayoona sasa hivi yako engineered, lakini ukijifanya, tukiamua kutokufikiria hivyo, maanake pia pengine tunajinyima uhuru wa kuwa tunatumia akili zetu na kutafakari.
Wow, naomba tuishie hapo kwa leo na shukrani sana brother, kwanza kwa kuwa umetimiza ahadi. Uliniambia utanipigia muda fulani, alafu umenipigia exactly dakika kadhaa kabla ya huo muda. I really appreciate na umenifunza kitu kikubwa pia.
Nashukuru sana kakaangu, hongereni sana bwana, you guys are doing something really really great. Na Mungu awabariki sana.
Na pamoja sana bro, na ya hatujaongea pia kwamba wewe ni shabiki mkubwa wa madinidotcom pia.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi kama hivi. We need to, tunahitaji sana kuikuza jamii yetu kiakili, tuipe chakula cha ubongo, tusizunguke kwenye yanayotokea, yani ambayo hayaji. Siwezi kusema hayajengi, lakini kama mti unahitaji, kama mmea unahitaji maji na mbolea, tupeane mbolea za ubongo. Hii itasaidia in the long run kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa more proactive kwenye kufikiria matatuzi ya changamoto zetu.
Hii ni madinidotcom.